Karibu sana ndugu mtazamaji, hapa ni Fire TV. Fire TV, TV ya Injili ya Mungu. Huenda ikawa ni mgeni kwa mara ya kwanza, fuatilia huu mtandao kupitia YouTube. Pale pia TikTok tupo Fire TV, utabarikiwa sana. Leo tuko live na mwinjilisti Kioko ambaye si mara ya kwanza kuwa nasi katika mahubiri. Leo amependa kuja aongee na mtu ambaye anamtazama, aongee na mtu yote ya taifa huko Kenya, Tanzania, Uganda, hata pia ng'ambo ya hapa Kenya. Bwana Kioko, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza pole kwa safari. Salimia mtazamaji, mwambie umetoka wapi, huwa ni nani, na ili ufikie ngazi ya uinjilisti ulianza vipi? Karibu.
Asante na kushukuru kwa ajili ya safari hii. Ni Mungu tu ambaye amenifikisha mahali hapa, si kwa uwezo wangu. Mimi kwa jina naitwa Henry Kioko Kasimu, ni mwinjilisti kutoka kaunti ya Kwale.
Bwana Henry Kioko, labda mtazamaji aliona ukihubiri akavutiwa pia na huduma yako ya uinjilisti ikamsaidia, kama ilivyoandikwa kwamba na tutembee duniani mote tukitangaza injili njema ya Bwana Yesu Kristo. Kwamba hebu waambie mtazamaji, ili uwe mwinjilisti kabla hujaokoka ulikuwa vipi, na baada ya kuokoka ukawa vipi, na huu wito ulikujia vipi uinjilisti?
Nashukuru Mungu nikisema ya kwamba ambao wananifuatilia ama wananitazama, kabla sijaokoka mimi nilikuwa ni mshirikina, mimi nilikuwa naabudu masanamu, nilikuwa naendelea tu na maisha ya kidunia, nikifanya dhambi za dunia, nikifanya kila hali yote ambayo nilikuwa naweza katika uwezo wangu wa kifedha.
Bwana Kioko, unapoongea swala la kuabudu sanamu, ili mtazamaji apate kujua nini maana ya sanamu, ni ile ya kuchongwa na wakamba na miti ama ni gani sanamu?
Kuabudu sanamu ni kwamba ukiamini, kwa mfano ukiamini Mungu, mimi nilikuwa naamini waganga ambao wanaitisha nguvu zao kutoka mizimuni, wanasema wao ni miungu yao ambao wanaiabudu, nami nilikuwa naipelekea sadaka.
Sana sana, hiyo ndio ibada ya sanamu, kuamini Mungu usiyemjua. Bwana Kioko, naomba nikuulize faida ya kuwa mwinjilisti ama faida ya kuwa mrokole na faida ya kuwa mtaifa, hasara ya kuwa mtaifa. Hebu tofautisha faida ya hasara ya kama hujaokoka na faida baada ya kuokoka.
Mimi nikisema ukweli ninaweza kusema hasara na naweza kusema faida. Maana hasara nilipata nikiwa sijaokoka. Nilikuwa na pesa lakini zilikuwa zinatumika kwa magonjwa, zilikuwa zinatumika kwa anasa, nilikuwa nazitumia vibaya, hazikunisaidia, hazikusaidia familia yangu. Lakini nilipochukua hatua ya wokovu, nilipoanza kuokoka, nilianza kuona fedha zikibaki katika nyumba, yani nikawa nina akaunti, nikawa familia yangu inaishi vizuri, magonjwa ikawaondokea, sijaenda hospitali, ninaishi tu maisha ya neema ya Kristo nikiwa namtukuza Mungu.
Bwana Kioko, labda umeoa, una mke na watoto?
Ndio, nimeoa, nina watoto 9 na mke.
Hongera sana, watoto 9. Bado watoto watatu utimie ile orodha ya Yesu kwamba alikuwa na wake ngapi? 12. Timiza mitume wa Yesu ili ubarikiwe sana. Bwana Kioko, je, wanao wote na mke wako ameokoka?
Mke ameokoka maana ni mwili mmoja na mimi, na watoto pia wameokoka.
Maana kuna wengine anaokoka yeye, mke yuko nyuma. Na kama ilivyoandikwa kwamba na mtakuwa kiumbe mwili mmoja. Nategemea huu mwili mmoja namna gani? Tuache na nayo. Bwana Kioko, nini ilifanya nini ilikugusa ukaokoka?
Mimi kulingana na matatizo ya kimimi mwenyewe, mwili wangu ulikuwa sina amani na familia yangu. Ikawa ninasikia injili tu, watumishi wa Mungu, manabii wa Mungu wakihubiri habari ya wokovu, nikawa mimi naupuuza. Lakini kulikuja tetemeko ikanijia mimi, ikabidi mke wangu ni mtume akaite mchungaji.
Asante sana. Na ni kwa nini mtu hawezi kumpokea Yesu bila kuwa na shida, mwinjilisti?
Hii ni hali ya mwanaume. Tukiangalia makanisa yana wanawake wengi sana wanaokoka bila kuwa na shida yoyote, lakini mwanaume ana ugumu ndani ya moyo wake sana, ana ugumu wa kuokoka, ugumu wa kwenda kusikiza mchungaji mwanaume mwenzake.
Bwana Kioko, nikuulize, uko na dhehebu ama uko na mchungaji? Maana wapo ambao mtu ni mwinjilisti lakini ana kanisa, ana mchungaji?
Mimi nina mchungaji ambao anaitwa Regina Musau, ambao ni mchungaji wa Mwangulu Shalom Miracle Church. Ndio mimi niko chini yake nikifanya huduma ya Yesu Kristo.
Bwana Henry Kioko, nikuulize, mchungaji wako Madam Regina anasupport huduma yako?
Namshukuru huyu mchungaji ni mwanamke, lakini katika kutaka kuokoka nilitamani kuwa mchungaji wangu ni mwanamke, na sikujua kwa sababu gani nilitamani ile. Nilikuwa tu nikitamani, lakini nashukuru katika wokovu nilionao mchungaji wangu ni wa kike, maana mchungaji wa kike ni mama na ni mlezi.
Labda nikuulize Kioko, wakati unaotoka kwenda mission kwa kufanya injili yako mahali nje na ministry yenu ya kanisa, mchungaji wako huwa akanyagii break kidogo?
Mimi namshukuru Pastor Regina, yani anapenda sana, hata nikinapomwambia ninatoka ananiombea na ananisaidia kwa njia yoyote, ananisaidia hata kwa usafiri, anaweza kutoa hata fedha yake, ninaweza kutoka kwa huduma akaja akanipa chai ama maji ya kunywa.
Kunao pia wengi tumeona akihubiri, mimi ni mwinjilisti, lakini yeye anahubiri tu apate kitu ya kukula. Umeenda mahali umefika injili, hakuna kitu umepewa, hujapata hata sadaka, hujapata nini, bado ni kavu kavu. Je, hali huwa ndani yako inaumbika nini?
Mimi najua hiyo ndio changamoto ya mwinjilisti, lakini mimi nimetumwa nikaokoe kilichopotea, si kutumwa nikaokote pesa.
Labda kwa mtazamaji ambaye anatuangalia saa hii na angependa kuokoka, utamsaidia namna gani?
Mimi ningemshauri ya kwamba aweze kutazama kuna baada ya maisha ya hapa duniani kuna maisha ya milele. Na hayo maisha ya milele ni kitu ambacho tutakaa katika umilele wetu. Kwa hiyo utaangalia maisha haya mafupi, ukae katika nje ya wokovu ama ukae ndani ya wokovu ili ukaweze kurithi maisha ya milele.
Bwana Kioko, wewe ni mwinjilisti. Je, katika huduma ya uinjilisti, huu wito wa uinjilisti, ni haki wali mwinjilisti kuwa na kanisa kweli?
Ndio inawezeka ukawa na kanisa na ukawa na mchungaji ambao yuko hapo, maana mwinjilisti huondoka kwenda kuangalia, maana yeye aliitwa kwa wengi, hakuitwa kwa mmoja.
Labda nikuulize swali lingine hapa, ambapo wachungaji wengi ukanyagia wainjilisti. Hii mbegu inapomea wengi uikanyagia ili zipate kupaa, maana mwinjilisti mtu ambaye anatamba sana. Je, wachungaji kama hao utawaambia namna gani?
Mimi ningetaka kuwashauri kwamba hii huduma ya uinjilisti si ya mtu mwenyewe, ni ya Yesu Kristo. Aliwapa Roho Mtakatifu, alikuja kuwagawia watu karama. Hizi karama anawagawia kile mmoja kulingana na vile alivyonyenyekea mbele za Mungu, vile Roho wa Mungu amepata nafasi ndani ya moyo wako, ndivyo anaweza kuachilia. Kitu ningependa kuambia ambao ni wachungaji wetu ambao tuko chini yao, ama mtoto ambao ameinuka katika uinjilisti, amwachilie, maana hii ni huduma ya Kristo ili aweze kufikisha mbali.
Labda nikuulize Kioko, tutoke hapo sasa. Wale uliokuwa ukifanya nao anasa pale zamani kabla hujaokoka, je, baada ya wewe kuokoka ulitumia mbinu gani ili wewe na wao mtengane?
Nashukuru Mungu maana nilipookoka kuna wengi walikuwa wananifuata anaambia hujaokoka, lakini mimi nikaendelea kutangaza ukuu wa Mungu, nikamwambia nimeokoka. Na wengi walinifuata hata wakiwa wana gharama zao ili waje tu, wanahitaji mimi tu, lakini wana gharama zao.
Labda nikuulize, wakati ulipookoka yale masanamu ambayo ulikuwa ukiabudu, ile mizimu ulikuwa ukiabudu, ulipeleka wapi?
Ile mizimu nilikuwa naiendea, nilitengana nayo. Nilipofanyiwa ibada na mchungaji Pastor Mthengi, ndiyo niliokoka mikononi mwake wa kwanza. Pastor Mthengi ndiyo aliniombea, akanitenganisha na miungu na akanitenganisha na madhabahu ya giza.
Bwana Kioko, labda nikuulize sasa hivi, una ushauri gani kwa mtazamaji ambaye labda maisha yake yamekuwa ni magumu, huenda akawa hajui sanamu nini, irizi pia sanamu, tunguli pia sanamu, pia kuabudu pia vitu ambavyo vistahili, mifugo imekuwa ndio ibada yako kamili, bila yani una amani wakati wanao pia unawaabudu ndio masanamu yako. Hebu ongea na mtu ambaye hajatambua nini maana ya sanamu, atafute Mungu na sanamu ni nini.
Ndio, nashukuru Mungu, maana sanamu inaweza kuwa ni kitu chako kiko mbele yako, umekiweka mbele sana kuliko Mungu.
Inaweza kuwa hata familia yako unaweza kuiweka kuwa miungu, hata mke wako unaweza kuweka kuwa miungu, maana umemweka mbele sana kuliko Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambao unaweza kuviweka vikawa yani vinakutatiza, vitu vinakutatiza ili usijitumikie Mungu, vile vinaweza kuwa ni miungu yako.
Kama ilivyoandikwa kwamba na kila kitu kiwe na kiasi. Je, hii jamii yako, familia yako, ili isiwe miungu kwako, utatumia kiasi gani?
Mimi napokuwa nakaa nao ni mpaka niwajulishe kwamba kuna wakati wa Mungu na kuna wakati wa mimi kama baba yao. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika ni tuende katika wakati wa Mungu ili watambue tukiwa katika dunia tuko katika nafasi mbili.
Bwana Kioko, nikuulize, kwa nini watoto wa wachungaji, wa wainjilisti ndio wenye dhambi nyingi, wenye kufanya anasa? Hii nini inachangiaga mambo kama haya?
Hii inatokana na zile yani ibada unaenda kuzifanya. Unaenda unakutana mtu ameleta sadaka yake ya mtoto wake ambaye hasikii, wewe unayo unaivunja. Unapoivunja nao inavunjika, ile roho inaweza ikarudi kwako ikakushambulia.
Kwa hiyo hii ina maana watoto wa wachungaji ambao hawasikii, ni walevi, ni watu wa anasa, zile tabia ambazo wao wanavunja ndio hujengeka nyumbani kwao, mpaka wanakuwa badala ya kuwa mwangaza wanakuwa wao ndio giza, tena giza yenyewe, hata waangaliki hawaelezeki.
Ndio hizi sadaka ama hizi ibada unapoenda kuzifanya inatakikana uwe wewe umeokoka kweli kweli.
Bwana Kioko, mtazamaji akikutaka kufuatilia zaidi baada ya hapa, nambari ya simu atakupata wapi, kwa njia gani? Ongea naye.
Kwa namba ya simu ni 0741553471 ndio unaweza ukanipata nayo, na hata kupitia mtandao huu unaweza pia ukanipata.
Labda utapea namba ya M-Pesa,
Mimi nikitoa hiyo namba ambayo nimetoa ndio iko ndani ya M-Pesa.
lakini wewe ufanye kazi ya sadaka, maana wewe si mchungaji.
Mimi sikutumwa kuchukua pesa. Nimetumwa niokoe mtu. Ninapookoa mtu kuna zile sadaka zinaitwa za shukurani. Baada ya kutendewa ndipo unarudi katika madhabahu ama unarudi kwa yule aliyetumika na Mungu kukufungua, unarudi kwake katika sadaka ya shukurani.
Labda hujajua, mimi naitwa Samuel Muo, ndio director wa hii channel ya Fire TV, TV ya Uinjilisti. Inasaidia kuinua wachungaji na mtu mwenye kipawa cha huduma. Endelea kutufuatilia kila wakati, kila saa, hata kuangusha. Asanteni sana.